Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tena ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu sana katika kupata istifada ya vitu mbalimbali, miongoni mwavyo basi ni maajabu ya Qur'ani tukufu. Leo tukiwa tunaendelea na maajabu ya surati Yasini. Tumeelezea sana maajabu ya surati Yasini. Leo insha Allah ningependa tustadili na aya miongoni mwa aya za surati Yasini. Aya ambayo tutakastadili nayo ni aya ambayo inayosema katika surati Yasini, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii aya ina maajabu ndugu zangu, ni makubwa, ni makubwa sana. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment, andika ujumbe chini ya video. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, karibu sana. Wa amma qawluhu ta'ala salamun qawlan min rabbir rahim fakhawatuha liqada'i alhawaij wa kafayati almuhimmati taqra'uha 1400 au taqra'uha 1479 marra yahsul matlubu mujarrab. Kama ndugu yangu unahitaji, una matatizo mbalimbali, una shida mbalimbali, ndio unataka kukidhi matatizo yako, haja yako yoyote ile, basi utaichukua hii aya inayosema tu salamun qawlan min rabbir rahim. Una mambo muhimu, lakini mambo hayo umegonga kichwa, yani umefanya vya kufanya lakini ukupata ufumbuzi wake. Fanya hii aya, isome hii aya kwa idadi ya mara 1497, 1479. Allahu Akbar. 1000 utaisoma mara 1479, basi utapata kila ambacho unachokihitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wepesi mno. Hii ni mujarrab, ni aina yani imefanywa sana na imetendwa sana, haijawahi kumrudisha mtu patupu ndugu yangu. Na miongoni mwa matumizi lakini na khawasi za hii aya, kwa mfano kama wewe ni msafiri au katika maisha yako tu umejiamulia ujikinge kwa hii aya, basi tawakkal sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhika kutokana na maji na magonjwa mbalimbali makubwa makubwa, yawe ya kuzuka, ya kuambukiza au magonjwa yanayotokana na shari za majini na wanadamu. Utaiandika hii aya salamun qawlan min rabbir rahim, utaiandika mara 5 hii aya. Kisha baada ya hapa utaibeba, utafanya kama ndio azima yako, maana yake utasalimika na kila baya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au mfano kumetokea kuna magonjwa ya makubwa makubwa katika mji au katika jiji au katika nyumba, yani hivyo, yani kumezuka matatizo ya magonjwa, watu wanadondoka tu. Nataka kusalimika wewe na mwana na familia yako mathalan, Allah akukingeni, basi utaikusanya familia yako au utaisoma kwa niaba ya familia yako na wewe mwenyewe, kila siku utaisoma mara 28, basi hapo mtasalimika na magonjwa na maradhi hayo yatapita pembezoni kabisa, hayawezi kukufikia nyinyi hapo katika nyumba hiyo ambayo imesomwa hii aya, ndugu zangu. Sasa insha Allahu taala, baada ya hayo leo nitakupa dua nyingine ambayo walikuwa wakitumia sana baadhi ya swalihina, yani ya watu wema waliotangulia, lakini pia ni dua ambayo ni mujarabu sana, dua ya surati Yasini. Unapoisoma surati Yasini, basi ukaisoma na hii dua, mambo yako kwa wepesi insha Allah. Jitahidi sana kuisoma hii dua baada ya surati Yasini, utaona mambo yako yatakavyokuwa na dua zako zitakavyokuwa mujarabu zaidi, na utajibiwa kwa wepesi mno na kwa wakati mfupi. Sasa utaisomaje surati Yasini? Utaisoma kwa muundo huu hapa. Utasoma Yasin, Yasin, lafdhi la neno Yasin walisoma mara 7. Utasoma Yasin mpaka katika neno linalosema fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Ukisoma ukifika hapo tayari, kisha utasema Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min a'yuni nadhirina wa qulubil hasidina walbaghina kama akhfaita ruha fil jasadi Innaka ala kulli shay'in qadir. Kisha utaendelea sasa kusoma surati yako, sura Yasin, utaendelea inayofuata wasawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Utasoma mpaka utakapofika katika neno linalosema waja'alani minal mukramin. Kisha ukishafika hapo unasema Allahumma akrimni biqadai hajati wa alzamni bitaatika. Kisha baada hapo utataja hiyo haja yako unayoitaka sasa. Kwa mfano nataka labda nipate mke mwema. Kisha baada hapo utaendelea mpaka utakapofika katika aya inayosema mwisho wake taqdirul azizil alim. Utarejea hilo tamko mara 14. Kisha baada hapo utasema Allahumma inni as'aluka min fadlika alwasi' wajudika sabiq ma tughnini bihi an jami' khalqika. Utarudia hilo neno mara tatu. Kisha baada hapo utaendelea utasema wal qamara qadarna. Utaendelea mpaka Allah aliposema sasa katika kauli salamun qawlan min rabbir rahim, katika aya hiyo hapo. Kisha utarejea hii aya hii salamun qawlan min rabbir rahim, utarejea mara 16. Kisha baada hapo utasema Allahumma salimni min afati dunya wa fitnatihima. Utarejea hilo tamko rejea hilo tamko hilo hilo. Kisha baada ya hapo utarejea hilo tamko mara saba. Kisha baada ya hapo mara saba au mara tatu. Kisha baada ya hapo utaendelea utasema wamtazul yauma ayuhal mujrimuna. Utaendelea mpaka aliposema Allah awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. Ukifika hapo unasema thumma, kisha baada ya hapo utasema bala wallahu qadiru ala an yaqdhiya li hajati. Utafanya hivyo kadhalika mara tatu au mara saba. Kwa mfano kama unataka Allah kuondoshia maradhi utasema au ayasrifa anni kadha, utataja hiyo haja yako. Maradhi utarejea mara tatu. Sawa? Kisha baada ya hapo utarejea awalaysa alladhi khalaqa samawati wal ardi ila qawli bala, utataja sasa hiyo haja yako hapo kama ambavyo tumeelezea, yani mara tatu tatu. Kisha baada ya hapo utarejea mara ya nne sasa, awalaysa alladhi, na utaendelea na kisomo chako mpaka unafika mwisho wa sura. Wallahi yatatimia yale ambayo ulikuwa umeyahitaji kwa muundo huu. Wallahi wa billahi, hii ni mujarabu sana ndugu yangu, na utafurahi sana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Mimi kwa jina naitwa Jureej, na kuomba usiache kusubscribe channel. Amani ya Allah iwe kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.